Simu na asilimia 4 ununue bando upige ukae nao mpaka saa 4 za
Huyu dada kweli comedian.
Nyie.
usiku.
Ona, huyu mdada yupo hapa anatusikiliza. Yupo.
Aendelee kusikiliza Sekelo na Sekelo hapo chini, aendelee
Umemwona wapi? Akaunti gani?
Hii yupo anatusikiliza.
kusikiliza.
Huyo Rahma
Sasa hivi anatumia jina la Mwajuma,
yupo.
Ana akaunti nyingi huyu.
sijajua kama yupo, lakini anatumia Mwajuma.
Juma huyo
Ana wewe dada unatusikiliza
Akaunti
Mwajuma.
Ana namba nyingi na akaunti anazo nyingi.
ulaaniwe, Mungu akulaani wewe. Hey,
Kama
Yupo anatusikiliza.
ulaaniwe.
ulivyofungua ana namba nyingi na akaunti anazo nyingi hivyo hivyo.
Ana akaunti nyingi.
Dada mbaya wewe.
Maisha yake yapo kwenye mtihani.
Mungu atamfungulia milango ya mitihani anayoitaka.
Mimi alivyokuja kunichosha yani amekiri kwamba ni yeye, akasema basi dada, samahani, naomba uniombee msamaha. Nikaambia wewe una kichaa wewe, nikuombee msamaha mimi ndo nimeitengeneza hiyo story.
Asiombe mwenyewe. Kawaliza Tanzania wangapi?
Nenda kwa Millard Ayo ndo aliyekuposti, nenda kwa Dina Marious.
Tanzania na nchi ya Tanzania wanadamu wana kazi ya kumuombea.
Uweze amini mimi Dina Marious nilimnaniliu
Kama mimi machozi yangu yakitoka, machozi yangu mimi yakitoka, ujue lazima utapata janga.
nilimtumia message na nili Dina Marious DM yake, na hisi wale watu DM zao zinakuaga nyingi sana. Nikamtumia Juma Lokole, nikamtumia na Millard Ayo. Nikamwambia jamani, huyo dada ni tapeli, sio kweli. Mimi amenipigia saa 8 ananiambia nimekuona wewe kama ndo mstaarabu, naomba nisikilize. Mimi nilifanya vile, nimeona kama serikali hainanili haifanyi haraka haraka, afu chini kule kuna watu, ndio maana nikafanya vile, niliona wamesema tukio lile linataka kusitishwa, yani uokoaji usitishwe. Nikamwambia uokoaji usitishwe, serikali gani imesema hivyo?
Usisitishwe kitu gani? Serikali imetangaza hivyo wanasitisha. Hawa ndio wote wanasababisha uvumi, watu wa serikali waonekane wazembe.
Eti
Huyu dawa yake maneno yake yote aliyoyasema kwa sababu yapo yamerekodiwa.
inasitishaje?
Huyu moja kwa moja Arabi, yani akapigwa bakora za maana.
Nikamuuliza uko wapi?
Anasema ana
Nikamuuliza wewe sasa hivi unaongea uko wapi? Mimi niko Tanga Korogwe. Huyo msichana huyo
Kasema ana simu yake imepotea eti imeibiwa.
sema ana yule sio yeye, simu yake imepotea, lakini sauti ndio yeye.
eti. Kwa hiyo kama ameibiwa simu, kwa hiyo mwizi ndo kaingia kwenye TikTok yake, mwizi kanunua bando,
Kwa hiyo sio kwenye TikTok yake na ile sauti yake ndio sauti ya mwizi.
mwizi kanunua bando, mwizi kaingia kwenye TikTok, mwizi kaposti, mwizi alivyoona mambo yamekuwa mengi sasa, mwizi akaamua kufuta picha za kwake mwenyewe na za mtoto.
Asituchanganye. Kanunua bando mwizi, kanunua na sauti. Kanunua na sauti yake.
Mwizi huyo sasa akamtetea mwenye simu.
Mwizi anamjua Mamlo.
Mwizi akaamua kumtetea mwenye simu ili afute picha za mtu ambaye
Mwizi anamjua Mamlo kwamba alikuwa anachambana.
Mwizi anajua kutukana watu live.
amemwibia. Yani huyu msichana huyu
Haki ya Mungu. Mwizi
Mwizi aliingia
hapana.
anatukana live na anaingia.
kwenye akaunti yake kabisa live akawa anaongea. Mwizi huyo huyo aliingia kwenye akaunti yake live akawa anaongea na akaandika kwamba nimetoka salama.
Mwizi huyo anasema msimfuatilie mkome.
Mwizi huyo huyo akasema yeye ni mchekeshaji.
Mwizi huyo.
Mwizi huyo akasema kwamba yeye ni mchekeshaji. Mwizi huyo huyo juu akaongeza neno moja imeandikwa Binti Comedy.
Huyo huyo akabadilisha profile na akaandika yeye comedian badala ya tukio, akaandika comedian
Haki ya Mungu.
Sasa yeye ni
akijifanya
Mungu tusamehe.
comedian. Yeye ni comedian alafu anafanya kazi za ndani Mikocheni na ni comedian.
Ndio hapo. Ni comedian, umeacha mtoto wako kwa nini? Mara unakaa Arusha, mara unakaa Tanga, mara unakaa Korogwe, mara unakaa nini shida dada? Kama una shida omba mtaji tukusaidie. Wanawake tunapambana siku hizi. Eh? Watu tunapambana mpaka hatulali usiku mchana. Wewe unafikiri hata wale wanapata majanga sio walikuwa wanapambana?
Alivyokuwa muongo.
Watu
Inga kabisa.
Unasikia alivyokuwa muongo.
tunapambana mpaka tunatoka nchi zetu, tunaacha waume zetu, tunakuja nchi za watu, tunapana upwilu huku kwa ajili ya kupambana.
Damanka. Damanka. Wewe Damanka.
Oh,
Wewe umekaa kazi.
Nakumbuka jana alisema mimi mwanangu simuachagi na kuwa naye bega kwa bega.
ndiyo kasema na yule nani akamjibu
Mara kaenda kumwacha Mikocheni.
Alikuwa peke yake. Mwanangu maana alikuwa peke yake, akasema mtoto amemwacha kwa muuza uji.
akamwambia humwachi kwa sababu hana baba. Eh,
Unaona sasa mambo yanavyombana eh?
ndiyo dada anauza uji.
Jamani sikilizeni huku. Kwa Juma Lokole, Maimasa, Mama Licho, Binti Kigoma wamewaposti wote. Binti Kigoma na Mamlicho wote hawa wako Insta wamepostiwa. Kuna dada analeta feedback na nimeingia ni kweli. Kwa Mamlicho mpo, kwa Binti Kigoma mpo. Kwa Maimasa mpo mara mbili na Juma Lokole mara mbili.
Tunataka huyo dada. Tunataka akamatwe, hatutaki chochote, hatutaki hata kutrend. Wengine akaunti zetu zishakuwa kubwa kitambo tu. Tunataka huyo dada akamatwe.
Vibaya mno, watu na followers mpaka mwisho.
Tunataka akamatwe.
Sasa hii picha yake ameokolewa tayari. Ami bwana sitaki hadi chini kaipata wapi? Tapeli huyu mimi mwenzenu sielewi.
Kwani Mamilo mimi umenifollow back? Mimi Manka na wewe Mrs.
Nitakufollow back.
Goodluck.
Eh, mimi tayari nishakufollow back dada.
Nitakufollow back.
Haya.
Mimi kilichonichosha zaidi anavyosema kwamba yeye simu kaibiwa.
Naona kanifollow, nitamfollow back.
Mara anasema yeye anafanya kazi za ndani Mikocheni, alimaliza kazi saa ngapi za ndani, akaenda KariAkoo kwa ile saa 2,
Akaenda KariAkoo.
KariAkoo asubuhi.
na anasema yeye mtoto wake jana alivyosema kama ameibiwa simu, na mimi mtoto wangu huwa na kila sehemu nakoenda naenda naye. Mbona alivyosema amefikia kwenye kifusi mtoto wake hakuwa naye?
Jamani, jeshi la polisi limchunguze huyu dada, atafutwe, aojiwe kwa kina. Huyu itakuwa ndo michezo yake huyu.
Na
Matukio ya watu kuyachukua kama wewe ndio kiki, kuyachukua iwe fundisho
Huyu anapita na upepo huyu, serikali mchukulie hatua.
sana sana.
Huyu apandishwe defender, aje Dar es Salaam atoe ushirikiano na polisi. Huyu hapa, huyu msichana huyu anauliza watu wengi chini.
Je, una yeye kwa sasa hivi katika hali halisi, je, hayupo da? Maana anaweza kuambia dakika hii moja iko Pemba huyo.
Hata akiwa wapi yani hata akiwa wapi, serikali yetu ina mkono mrefu sana kuliko yeye.
Leo hii alivyoona mambo yamemzidi, anasema simu kaibiwa. Mimi nikamuuliza simu umeibiwa lini?
Watu sio waoga hii dunia jamani.
Watu hawaogopi.
Simu umeibiwa lini? Anasema umeibiwa tarehe 18. Tarehe 18 ya mwezi wa 10 alivyoibiwa simu anasema, na anabia nayo
mimi tarehe 31 kanitumia meseji, tarehe 31 mwezi wa 10 kanitumia meseji ya matusi, kanitukana, aliingia live.
tarehe 31 na tarehe 9 alivyokutukana.
Alafu tarehe 9 mwezi wa 11 kanitumia meseji akanitukana, tulikuwa naye live. Je, hiyo simu kaibiwa tarehe 18 ya mama yake? Meseji zake ninazo na tarehe zinaonyesha na mwezi.
Yaani huyu msichana huyu ana matatizo. Unajua labda usingomaza unamsumbua.
Mapenzi labda anamchanganya.
Wewe sikiliza kwanza, sio kuwa singomaza.
Wanaume mwapende wake zenu, wanawake mpaka wanajibadilisha mitandaoni, wana stress, wanahisi TikTok ndo kunaharibu kila kitu.
Kuna watu kibao ni singomaza na wana akili zao timamu.
Oya, hii TikTok inakoenda huko watatafutia matatizo, tuweni makini. Ndio maana mimi hata mtu nikisikia amekufa sipendi kumposti mtu ambaye simjui.
Sasa unajua
Inaweza kutokea ajabu nikaja kubebwa mimi ndo nimemuua mtu.
huyu kama alikuwa anatengeneza content huyu, kama angekuwa anatengeneza content asingetengeneza ile ya kusema nashukuru nimetoka salama, nashukuru. Sasa ile ndio iliyotusanua watu kwamba huyu ametoka salama, ametokaje tokaje kule chini, na wakati katika sauti ambayo ilikuwa na sambani ya huyu dada, mbona
Mbona hatujaona?
Na video kasema walikuwa wanamtafuta wamuoje, hawajamuona.
tujaona? Kwa sababu
Bora angekaa kimya tu.
watu wote ambao ni majeruhi wamepelekwa hospitali, tumeona video zao, wamehojiwa, marehemu tumeona mpaka wengine wameshaenda kuzikwa. Huyu alienda wapi? Mimi nilivyomuuliza, ehe, wewe ulienda wapi? Eti anajibu alitolewa kinyemela. Kinyemela kwenye jambo la hatari kama lile.
Eti.
Alitolewa na nani kinyemela?
Huyu kaitukanisha serikali yetu huyu.
Kinyemela yeye nani kwenye serikali yani?
Na mimi amenipigia simu saa 8 na dakika sijui sijakariri, lakini alinipigia saa 8. Nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Eti anasema mimi niliona serikali imetaka kusitisha jambo la uokoaji, ndio maana mimi nikaamua kufanya hivyo, lakini samahani, naomba uniombee samahani. Nikamwambia we koma, nenda kawaambie mwenyewe samahani, nenda kwa Millard Ayo alikuposti, nenda kwa nani Juma Lokole alikuposti, nenda kwa Dina Marious. Ananiuliza huyo Dina ndo nani? Nikamwambia Dina Marious anafanya kazi, sijajua ni radio gani, ili mimi namjuaga tu yule dada. Nikamwambia nenda huko, basi sawa, nitafanya hivyo.
Yuko
Nikamwambia ehe, haya sasa hivi unaongea ukiwa wapi?
Dina
Niko Tanga Korogwe. Nikamwambia ha, sawa, haina shida. Huyo msichana huyo na namba alionipigia na aliotuma tofauti.
Comedian hata mjui Dina Marious. Huyo comedian
Dina Marious na sali naye kanisa moja.
Kwa hiyo inaonekana huyu,
ndo nasema comedian hamjui Dina
kwa hiyo dada anaonekana ana namba nyingi.